Ukifika katika mkoa wa Manyara, dua kubwa na maarufu ambayo inatambulika sana ni Toya. Toya ni lugha la kabila la Iraqw, na kwa Kiswahili Toya ni dua, na hii hufanywa na wazee wa kimila, wazee wa heshima wa kabila la Iraqw ambao hukutana sehemu maalum, na mara nyingi huwa ni chini ya mti, mti wa mkuyu. Wazee hao hukutana hapo na kuzungumza na Mungu matatizo mbalimbali ambayo yanawapitia watu. Toya hufanywa kwa ajili ya baraka na hufanywa kwa ajili ya mikosi, kwa maana ya kwamba kama kuna tatizo limejitokeza la mauaji ama la wizi, wazee wanaweza kuketi na kufanya toya ambayo moja kwa moja huwaendea wale waliofanya ubaya huo. Lakini toya hiyo hiyo wazee huifanya kuomba baraka, neema, pengine mvua inyeshe au majanga yaondoke. Toya pia wazee huitumia kuwaombea vijana wabadilike, waachane na tabia za ovyo. Na hapa twende tukasikilize wazee wa kimila wakizungumza kuhusu toya. Mimi ni John Walter, twende pamoja.
Sisi tumekusanyika kutokana na matatizo yetu ambayo iliyotusababisha tukakusanyike. Na haya tunayoyafanya, kuna wengine wana matatizo ya maradhi, kuna wengine utakuta hapa wamekuja kwa shida mbalimbali, mwingine ameibiwa, mwingine ameibiwa nguo, mwingine ameibiwa godoro, mwingine ameibiwa mbegu ya maharage, mwingine ameibiwa ng'ombe. Haya ambayo kwa kweli tulipokusanyika hapa, wengine wameibiwa hata kuku. Kwa bahati nzuri, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, haya tunayoomba Mungu anafanikisha. Hakuna mtu ambaye aliyoweza akaanguka hivi hivi, lazima anafanikiwa. Ndio maana vikao vyetu haya tunayemwomba Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayefanya kazi. Sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu ayafanyie kazi. Kama wewe unamsingizia mtu, mafanikio yako ni madogo, kwa sababu wewe unazungumza uongo mbele ya Mwenyezi Mungu, na sio rahisi. Sisi hatumtaji hata ungesema ni fulani. Wewe unaweza ukamtaja mtu kwa hisia. Kwa hiyo sisi hatuendi kwa hisia. Sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu ndio ambaye anayefahamu. Mwenyezi Mungu wewe unapotenda, mimi sikutambui, lakini Mwenyezi Mungu sana kuona. Kwa Mwenyezi Mungu utaweza ukajificha. Ndio maana ambaye sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu afanye kazi yake. Kwa hiyo wazee wangu, haya tunayozungumza, waliokuja hapa walikuja kwa shida mbalimbali. Mwingine ambaye umekuja labda saa kaja hapa kwa kutofautiana na familia yake. Kwa hiyo sisi ni wapatanishaji ili warudi katika maisha mazuri. Labda ni mama na mzee wametofautiana. Kwa hiyo aliyofika hapa tunawarekebisha maisha yao yanaendelea vizuri ili wapate kuelewana, maisha yao yaendelee. Mwingine utakuta wametofautiana na watoto. Kwa hiyo sasa sisi tunawaita ili tuwaweke sawa. Kuna wengine watoto naye wamepatwa na tamaa. Mzee akipatwa na mafua kidogo, yeye anamwomba Mwenyezi Mungu yale mafua imchukue ili abahatika na yale ile chochote ya mzazi alionaye. Ndio kikubwa ambayo watoto wa sasa hivi waliobaki, mzee kama ana chochote, yule asiyekuwa na chochote wanaishi na watoto wao vizuri. Lakini wale waliokuwa na chochote maisha wanaishi ni maisha ambayo ajabu. Kwa hiyo tunawaomba naye Mungu, tunaomba Mungu aingilie kati ile tofauti ambayo watoto wanaeleta, Mungu ayaondoe, watambue wazazi wao. Na kuna wengine ambayo watoto wamekimbilia magetoni, ambao wamebaki kuzaliana kama watoto wa nguruwe. Mtoto yeye kazi kubwa ni kuzaa, ana uwezo lakini hana habari na mtoto. Watoto hao hao wanaachiwa wazazi wajukuu. Sasa wazazi wenyewe wanahitaji msaada, ndio ambaye wanalea hao watoto. Binti lwake na huyo mvulana aliyompa ujauzito na yeye na lwake huko huko. Kazi imebaki kwa wazazi. Huo mzigo wazazi watauanza wapi? Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu awape utambuzi ili wapate kuoana. Ni mambo ya kuzaazaa hovyo, ili Mungu hii naye pia sisi tulivyokataa, Mungu naye alisema mlichokataa hapa duniani na mimi mbinguni naye nimekataa. Mlichokifungua hapa duniani na mimi nimefungua. Kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie kwa hili, wapate kuoana. Hii kuzaa hovyo hovyo tunasema kwamba Mungu naye pia aiondoe, upendo urudi kwa watoto wetu. Kwa hiyo kikubwa ni sisi wazee, jamani, ndio hivyo ambayo nyinyi mliokuja kwa kumpipia huyu mtoto wetu Aminata, kwani yule binti ambaye ni wa siku nyingi sana. Wakati ule alivyo nani bado ambaye hata hivi sasa hivi bado ambaye tunamwomba Mwenyezi Mungu ampiganie. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Basi sisi tunaomba, kuna wengine wa vijana wetu ambaye hawajaoa, tunawapa wapate kuoa. Kuna watoto wa vijana sio wavulana tu, hata pamoja na wa kike. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Hata nyinyi kama hamjabahatika kuoa, basi tutawaomba kwa Mwenyezi Mungu ili mpate kufanikiwa maisha haya. Sisi hii mzigo tuliobeba, na nyinyi naye ni muwe moja kati yetu.
Amina, tunashukuru dua tumeipata.
Sawa sawa.
Naitwa Minata Adolf Shamke. Nimekuja kujumuika na wazee kwenye maombi yao. Wazee wa mila ni wazee wa hapa kwetu Manyara, wanafanya vizuri kwenye maombi. Kwa hiyo nimekuja kujumuika pamoja nao. Sababu kubwa ni kutambua tu mchango wao, wana maombi mazuri. Kwa hiyo wazee wetu hawa na nikaona niwakumbuke, nisiwasahau. Huwa wanatuombea vijana. Kwa hiyo wanafanya vizuri. Ni vizuri kwanza kuheshimu imani ya kila mmoja, kwa sababu kila mmoja na imani yake, mwingine Kristo, mwingine Muislamu, wazee wa mila kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuheshimiana kwa kila mmoja kwa imani yake.
Asante kwa kututazama. Mimi ni John Walter.